Naam, dude linaanza, tunaona kuna wanafunzi walikuwa wakitongozana. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Alex na huyu bidada anakwenda kwa jina la Angel. Na wakati wakitongozana, ghafla kuna mwamba alikuwa akitimba. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Olive na kuna bidada alikuja kumkumbatia, lakini mshikaji alimkataa. Hapana Olive, usifanye hivyo, mimi naomba walau hata dakika 3 tuweze kuongea. Lakini mshikaji alikuwa mkali, alimkataa huyu bidada na Angel alikuwa akimcheka tu huyu bidada baada ya mshikaji kuweza kumkataa mbele za watu. Na Olive baada ya kuweza kuondoka, Angel alimfuata huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Cass na kwenda kumsanifu. Oh, na kuona Cass unajaribu kuweza kupambania nafasi yako kwa mtu ambaye unajua kabisa sio level yako. Nawe fuata misha zako, misha zangu, misha zangu, wakati naona unamtongoza bwanangu, lakini ukae ukijua kabisa kwamba huyo sio level zako bana. Basi bidada alicheka pale na kuweza kumwambia kwamba he, kwa maana hiyo level zako ni hao akina Alex au sio? Sasa hivi umezeeka wewe, inabidi wafuate wazee wenzako. Alafu bidada akawa anacheza pale. Angel alikasirika baada ya bidada Cass kuweza kumpa maneno mazito ama vidonge vyake. Basi bana, tukirudi upande wa pili, upande wa class, tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olive alikuwa amepoa zake hapa, na Cass hakukata tamaa, aliendelea kumfuatilia mshikaji, kwani alikuwa akihitaji walau nafasi kidogo tu ya kuweza kubonga naye. Lakini mshikaji alikuwa mgumu sana kwa huyu bidada, alikuwa hahitaji kabisa mazoea hata kidogo, kwa sababu hajai kumpenda hata siku moja. Na muda si punde tunamuona teacher alikuwa akizama hapa, na siku ya leo kaja na mgeni. Jamani, siku ya leo nimekuja na mgeni anakwenda kwa jina la Rosa na ni mgeni mpya na tutakuwa naye kwenye darasa letu. Basi jitambulishe. Basi bidada akawa anajitambulisha pale. Mimi naitwa Rosa, ni mtoto pekee kwenye familia yetu na nashukuru sana kukutana na nyinyi na na imani mtanipa ushirikiano mzuri. Yes, inabidi mumpe ushirikiano mzuri mwenzenu kwa sababu kama mnavyomuona ni mtu wa watu. Basi bana, teacher aliweza kusisitiza wanafunzi kuweza kumpa ushirikiano huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa, na aliweza kumuinua Cass pale alipokuwa amekaa. Cass, nyanyuka uende ukakae sehemu ambayo huwa unakaa siku zote. Na Cass alikasirika baada ya teacher kuweza kumuinua sehemu ambayo alikuwa amekaa, na akaweza kumwambia kwamba Rosa, nenda kakae pale ambapo alikuwa amekaa Cass. Na Rosa alienda chap chap kwenda kukaa ambapo Cass alikuwa amekaa. Wanafunzi ongeleni sana kwa sababu kipindi hichi mmefanya vizuri sana tena sana na mmenifurahisha vibaya mno. Lakini siku ya leo ningependa kuweza kumtangaza mtu ambaye ameweza kufanya vizuri zaidi kwenye testi la somo yangu. Lakini watu wote walikuwa wakijua tu kwamba hakuna mtu mwingine ambaye ameweza kufanya vizuri zaidi ya Victor. Na Victor alikuwa amejiandaa kabisa kuweza kuitwa pale, na teacher alimuita na kuweza kumpa hongera zake, kwani alikuwa amefanya vizuri sana kwenye somo lake na alikuwa ni mtu namba 1 kabisa. Basi teacher aliweza kuaga wanafunzi pale na akatereza, na mshikaji wetu Victor akawa anajinadi pale, akawa na shake shake. Ilikuwa ni hatari kinoma noma. Tukirudi upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa alikuwa akitoka zake hapa, ghafla akakutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olive. Hey, mambo vipi? Lakini mshikaji kimya. Oi, vipi, toa hiyo. Mambo vipi mkaka? Lakini mshikaji kamwangalia juu mpaka chini, alafu alichokifanya akacheza zake pale. He, kwani kuna tatizo au kuna shida? Alafu bidada alichokifanya akacheza pale. Na tukirudi upande wa class tunamwona mshikaji Olive alikuwa ametulia zake na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa. Ghafla muda si punde Angel akatimba hapa na alimfuata moja kwa moja Rosa na kuweza kumchimba mkola mzito kwamba mimi ndo Angel, yani mimi ndo malaika wa hii shule nzima na kila mtu ananiheshimu hapa ndani, naomba na wewe uniheshimu. Oh, wewe ndo Angel, basi nimefurahi sana kukufahamu, inaonekana wewe ni mtu mzuri. Kelele, mimi sio mtu mzuri kabisa, yani katika watu ambao inatakiwa uwe nao makini ni mimi hapa, alafu huyo mwanaume ambaye umekaa naye hapo ni mwanaume wangu mimi. Oh, lakini ujue kabisa kwamba mimi hapa shule sijaje kutafuta wanaume kama wewe, mimi kilichonileta ni masomo tu. Nawe pumbavu nini? Afu bidada akawa anajichenga pale, akaenda kukaa sehemu ambayo huwa anakaa siku zote. Na muda si mrefu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Cass alitimba zake na kinywaji pale, alafu kampatia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa. Vipi, hii ni ya kwangu? Yes, ni ya kwako, nimekupatia wewe tu. Na vipi, tunaweza kuwa marafiki? Yes, tunaweza kuwa marafiki. Mimi naitwa Cass, mimi naitwa Rosa, basi nafurahi kukufahamu. Alafu kabidada kakao kanateleza pale. Na tukirudi upande wa pili tunamuona mshikaji Olive alikuwa na mamake mzazi hapa, na mamake alikuwa akimpa historia nzima juu ya mambo ambayo ameyapitia yeye na babake. Na Olive kaweza kumwambia kwamba nilikuwa na rafiki yangu ambaye tulikuwa tunapendana sana tena sana, na huyu rafiki yangu nilikuwa nikimthamini kwa kila kitu, lakini huwezi kuamini yeye pekee ndo alikuja kumchukua babako kwenye mikono yangu na alimfanya kuwa mali yake, Na huwezi kuamini kuanzia kipindi hicho mimi na babako tumekuwa tukigombana na mpaka babako anapoteza maisha tulikuwa hatuelewani kabisa. Yani kiukweli huyo mwanamke namchukia sana kwa sababu amenifanya mimi furaha yangu imepotea tangu pale ambapo nilikuzaa wewe, kwa sababu babako alikutelekeza kwa sababu ya huyo mwanamke. Basi mshikaji alikuwa akitoa machozi kwa sababu mamake aliweza kumpa story ambayo ilimhuzunisha vibaya mno huyo mshikaji, na ilimfanya mshikaji aweze kumchukia naye pia huyo madha ambaye aliweza kuumiza moyo wa mama yake, kwa sababu huyo madha pia ndo kilikuwa chanzo cha babake kuweza kupoteza maisha, kwani babake na mshikaji alifia kwenye mikono ya huyo madha. Basi kwa huzuni kabisa mshikaji alikuwa akilia na wakawa wanafarijiana kati ya mama pamoja na mtoto. Lakini mamake na Olive licha ya kuweza kumpa historia nzima huyo mshikaji alikuwa akimpa moyo wa ujasiri na kuweza kumwambia kwamba wewe ni mwanaume, natakiwa ujikaze, alafu time ya shuleni imeshafika. Basi mshikaji alinyenyuka na kuelekea shule na madha alibaki akihuzunika. Hapa tukirudi upande wa pili tunamwona mshikaji alikuwa amepoa zake, na muda si mrefu Losa kamfuata hapa, vipi mbona umekaa mwenyewe hapa? Lakini mshikaji alikuwa amevaa headset, emzivue. Oh samani, nimekuletea kitabu chako maana naona umekiacha darasani. Vipi, unawaamini sana wanafunzi wenzako? Nani kakuruhusu kuchukua kitabu changu? Na nani amekuruhusu kugusa vitu vyangu? Mshikaji kapola kitabu, alafu alichokifanya akawa anacheza pale. Na muda si mrefu Kasi akafika hapa. Vipi, huyu mshikaji ana matatizo gani? Oh, unamzungumzia Olive. Olive ni mtu ambaye yuko serious sana tangu ameweza kuachana na Angel, kwa sababu walikuwa na mahusiano mazuri sana na bidada Angel, lakini kwa bahati mbaya Olive alikuja kusalitiwa na Angel, yani Angel alimchiti mshikaji. So mshikaji mpaka sasa hivi amwamini mwanamke yoyote, kwa amekuwa akichukia wanawake wote, na mimi nampenda sana, kila siku nimekuwa nikimueleza, lakini imekuwa ni ngumu sana kunielewa kwa sababu amekuwa akiniunganisha kwenye kundi la wale wanawake ambao wamekuwa wakimfanyia mambo ya ovyo kama ambayo aliweza kuyafanya bidada Angel. So mshikaji amekuwa akiwahukumu wanawake wote ambao wanakuja mbele yake. Lakini vipi mshikaji wangu, si tupo sawa? Yes, tupo sawa. Basi hao walizidi kuwa marafiki kindakindaki, yani walikuwa marafiki kinomanoma. Na siku ya leo tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Alex alimfuata bidada na kuweza kumwambia kwamba mambo vipi mrembo? Ah, niko sawa kabisa. Vipi, unalijua jina langu? Ah, nalijuaje jina lako wakati mimi ndo kwanza ni mgeni? Oh, kwa jina naitwa Alex na nilikuwa naomba tuwe marafiki, na kampatia mkono pale, na bidada hakuwa mbishi, naye kampatia mikono na akawa anapiga story mbili tatu, na mshikaji alikuwa mcheshi vibaya mno. Hivyo unajijua kwamba wewe ni mrembo? Yaani wewe ni mrembo vibaya mno, nikikuona mimi nachanganyikiwa, alafu hilo tabasamu lako utaniua wewe, utaniua jamani. Emu acha utani bana, mbona kama haupo serious? Yaani mshikaji alikuwa na utani vibaya mno. Kiujumla inavyoonekana huyu mshikaji Alex tayari amesha data na pigo za huyu bidada, kiujumla amedata na mrembo Losa. Basi mshikaji alinyenyuka baada ya kuweza kupiga story mbili tatu na huyu bidada na kwenda kwenye eneo lake. Tukirudi upande wa pili, Losa pamoja na Kase, urafiki ulizidi kuwa mkubwa vibaya mno, yani kiujumla walizidi kupendana kinoma noma. Na siku ya leo Rosa kamleta Kase mpaka nyumbani kwao na kuja kumtambulisha kwamba huyu ndo mamangu wa kipenzi na nampenda vibaya mno. Na Kase kamvuta Rosa pale na kuweza kuzungumza kwamba huyu ni rafiki yangu kipenzi vibaya mno. Mamake na Rosa alicheka sana kwa sababu akadada kana utani kinoma noma, yani nikacheshi vibaya mno. Basi ngoja mimi niwache nielekee zangu chumbani nikapumzike. Basi mama akajichenga pale. Huwezi kuamini marafiki hawa wamekuwa wakipendana kindakindaki, na siku ya leo Kase kaja na kacha mbili hapa. Hizi kacha ni kwa sababu ya kuweza kudumisha urafiki, na alichokifanya kacha moja kaweza kumvalisha Rosa pale na Rosa kamvalisha kacha nyingine. Inadhihirisha kwamba watakuwa marafiki kwa muda mrefu sana, na hizi kacha zitakuwa ni kama kiunganishi cha urafiki wao. Basi walikuwa wakikutana mara kadha kadha, wakicheza draft pale, wakienjoy. Kiujumla walikuwa marafiki ambao walijikuta wanapendana kinoma noma kati ya bidada Kase pamoja na bidada Rosa. Basi bana, tukirudi upande wa class teacher siku ya leo alikuwa akizungumza mambo kadha kadha kwamba siku ya leo nataka niweze kutengeneza makundi ambayo mtasoma kwa pamoja ili mradi ufaulu wenu uzidi kuwa mzuri zaidi, kwa sababu mimi napenda mnavyofaulu kwenye somo langu. Basi kaweza kutengeneza makundi na kuweza kusema kwamba kundi la kwanza litakuwa ni kundi la Rosa pamoja na Olive, na kundi la pili litakuwa la Victor pamoja na Cass. Cass alikasirika pale baada ya teacher kumweka kundi moja pamoja na Victor, kwa sababu yeye alichokuwa akihitaji ni kwamba teacher amweke kundi moja pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olive, na pia akaweza kusema kwamba kundi lingine litakuwa ni Alex pamoja na Angel.
Nao pia walikasirika pale kwa sababu Alex alitamani awekwe kundi moja pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa. So kila mtu alikuwa hataki kundi ambalo amekabidhiwa kwa sababu Alex anamtaka Rosa na Kasi anamtaka Olive na Angel naye pia anamtaka Olive. Yani kila mtu anamtaka mtu ambaye anamtaka yeye, anamtaka kutake, anakutaka umtake, yani mambo ni mvurugano tu. Lakini teacher ndo tayari alikuwa tayari ameshatengeneza kundi hapa. Basi wanafunzi walikuwa wakienjoy hapa. Tukirudi upande wa pili tunamwona Angel na siku ya leo alikuwa akimuomba radhi mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olive. Kiukweli Olive, nilikosea jamani, naomba unisamee bana, naomba kila kitu kiishe na mapenzi yetu yaanze pale pale ambapo yalikuwa yameishia. Wewe ndo mwanaume pekee ambaye nakutegemea kwenye moyo wangu, yani moyo wangu umeushika na siwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Hapana, unanidanganya. Kama ungekuwa huwezi kuwa na mwanaume mwingine zaidi yangu, ni kwa nini ulinichiti? Ni kwa nini ulinichiti? Kwa nini uende kutembea na mwanaume mwingine tofauti na mwanaume ambaye yuko kwenye moyo wako? Kiukweli wewe ni mwanamke mbaya sana kwenye maisha yangu, na sahau kabisa kwamba mimi na wewe tutakuja kurudiana. Mshikaji akanyenyuka alafu akajichenga. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini ni kwamba kikundi cha kina Victor pamoja na kikundi cha kina Olive waliungana kwanza kusoma pamoja na masomo yalianza hapa. Kiukweli walikuwa kikipiga kitabu kinoma noma, na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa ndo alisimama mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba anawaelekeza wenzake, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo alikuwa akivijua na alikuwa amevisoma kutoka kwenye shule ambayo alikuwa yeye ametokea, kwani hapa alikuwa ni muhamiaji. Na huwezi kuamini wakati bidada alikuwa akitoa maelekezo yake, mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olive alikuwa akimwangalia tu, yani alikuwa akimwangalia vibaya mno mpaka peni ilikuwa ikimdondoka. Hii ni ishara mbaya inaonyesha kabisa mshikaji ameshapenda, yani amesha fall in love kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa. Basi waliendelea kusoma hapa na mshikaji huwezi kuamini bado jicho lake lilikuwa ni kwa upande wa Rosa tu, yani alikuwa amempenda kinoma noma, yani akimwangalia hamalizi, yani haishi hamu kwenye macho yake, yani ilikuwa ni kama kivutio cha macho yake. Na siku ya leo ndio ile siku ya mtihani, yani ni siku ambayo kila mtu anataka kuchinja na kuonesha umwamba wake, na ticha alikuwa akisimamia watu wakiwa wanafanya mitihani, na hapa ndo watu walikuwa wamepaniana kuweza kuchinjana, na kila kundi lilikuwa likitamani kuweza kulishinda kundi lenzake. Tukirudi mara pili, tunamwona mamake na Rosa alikuja kumgongea Rosa hapa, na siku ya leo ilikuwa ni siku ya happy birthday, happy birthday to you. Basi bidada alichekelea pale na mamake kampatia zawadi. Bidada alienjoy baada ya kuweza kupewa zawadi na mamake kipenzi, thank you mom, thank you mom. Basi wakakumbatiana pale. Kiukweli mwanangu, nakupenda sana. Hicho ndio kitu kimoja tu ambacho mimi nina uwezo wa kukwambia, na wewe ni mwanangu wa pekee ambaye nakutegemea kwenye maisha yangu machache hapa duniani. Oh mamangu jamani, asante mama. Mungu akubariki sana mamangu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipatia mama kama wewe. Basi wakakumbatiana pale, ilikuwa ni furaha sana kati ya mama na mtoto, na mama alichokifanya akawa anajichenga pale. Na pia tukirudi upande wa class, tunamwona bidada Cass alimjia bidada Rosa kwa nyimbo fulani hivi nzuri, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Rosa, happy birthday to you. Basi kampatia zawadi pale. Huwezi kuamini ni kwamba Rosa uvumilivu ulimshinda, alijikuta ananyanyuka na kumkumbatia rafiki yake kwa sababu ameonyesha upendo mkubwa tofauti na watu wengine. Na mshikaji Victor kasimama pale na kusema, oh jamani class, siku ya leo si ni happy birthday mwenzenu, tushirikiane kumwimbia nyimbo jamani. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Rosa, happy birthday to you. Yani ilikuwa ni furaha vibaya mno, yani ilikuwa ni happy kinoma noma. Basi walimwimbia nyimbo nzuri pale, na muda si punde teacher akawa ameingia hapa. Nafurahi sana wanafunzi mmeweza kufanya vizuri kwenye somo langu, na pia nafurahi kwa sababu makundi yote mmeweza kufanya vyema. Lakini mimi ningependa kuweza kumtangaza mshindi namba 1 na kikundi namba 1 ambacho kimeweza kushinda kwenye somo langu, lakini vikundi vyote mmeweza kushika top 3 na hakuna kikundi ambacho kimeweza kufanya vibaya. Na mshindi namba 1 ambaye ameweza kufanya vizuri ni Rosa bana. Basi watu walimshangilia pale kwa sababu Rosa aliweza kufanya vizuri tofauti na watu wote, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wamekasirika juu ya Rosa kuweza kushikilia nafasi ya kwanza, na kama yeye kaweza kushika namba 1, basi kikundi chake ndio kimeweza kushika namba 1. Basi wamba walishangilia pale vibaya mno, na bidada Cass aliweza kushangilia kikundi kwa sababu hichi kikundi waliweza kuungana kwa wao wameweza kushika namba 1. Ilikuwa ni furaha kinoma noma. Tukirudi upande wa pili, tunamwona mshikaji Victor Alikuwa amekasirika kwa sababu yeye ndo mara nyingi amekuwa akishika nafasi ya kwanza, lakini huwezi kuamini siku ya leo ameweza kupigwa bao na huyu bidada alikuwa amekaa kinyonge hapa, na bidada akamfuata na kuweza kumwambia vipi, kuna shida? Hakuna shida, nadhani siko sawa tu na mambo yangu. Hapana bana, mimi najua uko na shida kwa sababu mbona ulikuwa happy tu, lakini baada ya teacher kuja kutangaza matangazo na shangaa umekuwa hauko sawa. Amna, mimi nadhani wewe unataka kushindana na mimi, nataka kushindana na wewe. Yes, kwa sababu hii nafasi ambayo umeishika siku ya leo ndio nafasi ambayo siku zote mimi huwa nashika hapa shuleni. Basi bidada alicheka na kuweza kumwambia kwamba nadhani inabidi uongeze bidii ili mradi uweze kunipita mimi, alafu then uendelee kuikamatia nafasi yako ya namba moja, lakini ukiendelea kuwa mzembe basi kila siku nitakuwa nikikukanyagia na nafasi yako nitazidi kutendea haki kindakindaki. Alafu bidada alichokifanya akacheza pale. Basi bana, chuma kinatudondosha mpaka nyumbani kwa kina Rosa, na siku ya leo ndio ilikuwa ni siku ya party, yani siku ya wali na ugali kupakuliwa, yani wamba walikuwa wakienjoy kinoma, na bidada Angel aliweza kusema kwamba jamani, mbona DJ unaboa, weka nyimbo ya hapa ni wapi mwalimu wa Mathe. Basi DJ akaweka ngoma pale, watu walikuwa wakienjoy kinoma noma, na DJ hakukosea bana, akaweka ngoma kali kutoka kwa msanii mkali anaitwa Kamba the Doni.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe, hapa ni wapi?
Yani wamba walikuwa wakienjoy kinoma noma, ni kulabata tu humu tu humu tu, yani mshike unayemweza, mkamate unayemudu, ni kushikilia nyama tu.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe, hapa ni wapi?
Yani pati la leo watu walikuwa wana vibe kinoma noma, ni humu tu humu tu, ni kuyarudi tu ni kuyarudi tu, yani watu wanacheza kila aina ya style. Basi bana, wamba baada ya kuweza kucheza mziki na kuenjoy kindakindaki, wakaanza kucheza mchezo mmoja ambao wanazungusha chupa, alafu chupa ikikugeukia basi wanakuuliza swali ambalo ni lazima ujibu ukweli hapo hapo bila kupepesa macho wala bila kujifikiria hata kidogo. Basi bana, wakazungusha chupa pale, na baada ya kuizungusha ikamgeukia mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Alex, na Alex kazungumza kwamba mimi nitausema ukweli wangu wote, na Kasi kamuuliza vipi, unampenda Angel? Angel kiukweli mimi Angel simpendi na wala sijawahi kuwa na hisia naye. Angel alibaki anashangaa pale, yani kiukweli Angel sijawahi kumpenda hata siku moja. Mimi mwanamke ninempenda ni tofauti kabisa na Angel. Basi kuna baadhi ya watu wakawa wanacheka. Basi chupa ikazungushwa tena pale, na chupa ilivyozungushwa ni moja kwa moja ikamgeukia bidada Angel. Vipi Angel, ni mwanaume gani ambaye unampenda? Ah, kiukweli mimi mwanaume ninayempenda ni Olive. Kasi akaingilia kati, unaanzaje kumpenda mwanaume ambaye umemchiti na kwenda kulala na mwanaume mwingine? Lakini Angel hakuwaza hilo kwa sababu hajari kabisa. Basi chupa ikazungushwa kwa mara nyingine, na chupa ilivyozungushwa ilimgeukia moja kwa moja mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olive, na Mwamba Victor aliweza kumwambia kwamba kama kawaida sheria ni ile ile, chupa ikikugeukia ni lazima ujibu swali au ufanye kile kitu ambacho sisi tutakwambia ukifanye, na inatakiwa uweze kufanya kwa haki na kwa ukweli wote. Basi mshikaji akawa anajiweka sawa pale. Mimi nataka ufanye kitu kimoja, mfate mwanamke ambaye unampenda kwa dhati kabisa, alafu mbusu miguu yake kwa upendo zaidi, alafu utamvalisha kiatu chake. Basi bidada Angel akawa anajipanga pale kwa sababu anajua mshikaji ni lazima atamfata yeye tu, na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kasi naye akawa amejiandaa kwa sababu anajua kabisa huyu mshikaji hawezi kumfata Angel, ni lazima atamfata yeye kwa sababu Angel ni ex wake. Lakini huwezi kuamini kwamba mshikaji alimfuata bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa na akapiga magoti kwa heshima kubwa, alafu akamvua kiatu, na Kasi uvumilivu ulimshinda. Alichokifanya akawa anacheza pale na Angel akawa anafuata kwa sababu akajua hawezi kuvumilia hichi ambacho kinaendelea mbele ya macho yake, na mshikaji kamvua bidada kiatu, alafu alichokifanya akambusu akambusu, alafu kisha akamvalisha tena. Wamba alikuwa akienjoy kinoma noma, yani Wamba alikuwa akimshangilia Mwamba vibaya mno. Lakini kwake Alex ilikuwa ni huzuni kwa sababu Alex tayari ameshaanza kutengeneza ukaribu na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rose, yani tayari kaanza kuonesha upendo dhidi ya bidada. Basi bana, baada ya party kuweza kukwisha, mshikaji aliweza kumpigia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa, na wakati huu aliamua kuweza kuweka ukweli wote hadharani na kuweza kumwambia kwamba anampenda. Na huwezi kuamini kwamba naye bidada Rosa alikuwa akimpenda sana mshikaji, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kumwambia, ko hakuweza kuchomoa kabisa hii nyavu ya mshikaji, na huwezi kuamini kati ya wawili mahusiano yalianza kunoga Kinoma noma. Basi walipiga story mbili tatu hapa, alafu mshikaji kamwambia nakupenda sana na nakutakia usiku mwema na Mwenyezi Mungu aweze kukupa maisha marefu, kipenzi ama malkia wa moyo wangu. Basi bidada pia aliweza kumuishi mshikaji usiku mwema. Tukirudi upande wa class, tunamwona mshikaji na bidada Rosa, mapenzi yalikuwa ni moto moto, yani teacher anafundisha, wao wamekazana wanacheza michezo tu, yani walikuwa wakienjoy kinoma noma, mapenzi yamekuwa ni moto, yani hapa shule wamekuwa kama ni Romeo na Juliet, na ifikapo night ni simu tu, yani hao wawili walikuwa hawachani shuleni, wako pamoja, wakifika nyumbani ni simu tu, yani hakuna muda wa kumwacha mwenzako apumue. Wakati wako shule huwezi kuamini ilikuwa ni michezo ya hapa na pale, walikuwa wakiwahi baskeli na mshikaji alianza kumfundisha bidada namna ya kuweza kuendesha baskeli, na hayo yote alikuwa akiyashuhudia Alex, na alikuwa akiumia sana juu ya kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya bidada Rosa pamoja na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olive. Na sio Alex peke yake, mpaka bidada ambaye anakwenda kwa jina la Cass alikuwa akishuhudia kila kitu, na ilikuwa ikimuuma vibaya mno kwa sababu anampenda huyo mshikaji kinoma noma. Basi bana, huwezi kuamini kwamba Rosa siku ya leo katimba mpaka nyumbani kwa kina mshikaji, na alikuwa akipiga zao story pale huku akiendelea kupata moja moto moja baridi. Yani kiukweli tangu nimekuwa na wewe najihisi faraja sana kwenye moyo wangu, yani najihisi furaha. Kiukweli mimi unizidi, yani mimi nakupenda vibaya mno. Basi walikuwa wakiambiana maneno ya mapenzi pale huku wakipiga cheers. Yani kiukweli ile penzi lilikuwa likimfurahisha huyu mshikaji kinoma noma, kwa sababu amejikuta anampenda huyu bidada vibaya mno. Olive, vipi nikuulize kitu? Yes, niulize. Hivi ni kwa nini unanipenda? Yani ni kwa nini unanipenda sana? Kwa sababu mimi kila nikifikiria ni kwa nini nakupenda, sio ni sababu ya kukupenda, yani najikuta nakupenda tu. Yani kiukweli mimi ipo sababu kubwa ambayo imenifanya mimi nikupende, na sababu kubwa ambayo imeweza kunifanya mimi nikupende ni namna the way ulivyo. Kiukweli wewe ni mwanamke mrembo sana, alafu tofauti na urembo wako umekuwa ni mwanamke mkarimu, unacheka na kila mtu, na ni mwanamke ambaye nimejikuta tu hisia zangu zinajivuta dhidi yako. Kiukweli nikisema nina sababu ya kukupenda, sina. Hizo ni sababu za ziada tu. Yani kiujumla ni kwamba nakupenda sana na naahidi kabisa kwamba nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu. Yani kiukweli bora nife kuliko kulikosa penzi lako. Basi wakawa na enjoy tu pale na kuweza kupeana maneno matamu. Kama unavyojua tena watu wanaopendana wakiwa pamoja hakuna kitu kingine wanachokiwaza zaidi ya mapenzi tu. Na mshikaji alikuja kumtambulisha bidada mpaka kwa mamake. Oh Rosa, huyu ni mamangu kipenzi, na mama huyu ndo bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa. Oh my god, kumbe ni kalembo hivi, yani ni kazuri vibaya mno. Shikamoo mama, marahaba. Yani we mlembo, nikwambie kitu kimoja, yani we katoto ni karembo. Kumbe ndo maana mwanangu amekuwa akilitaja muda wote jina lako, akiwa anakula analitaja jina lako, akilala analitaja jina lako, yani muda wote analitaja tu jina lako. Yani mwanamke ambaye amemkaa kwenye akili yake ni wewe tu, amenisahau mpaka mimi mamake. Hapana mama, hawezi kukusahau wewe mamake. Nadhani wewe anakupenda zaidi, kwa sababu hata akiwa na mimi amekuwa akikusifia sana na kuweza kusema kwamba mwanamke bora kwenye maisha yake ni wewe hapo, na tabia zangu nyingi amekuwa akizisifia kuweza kupitia sifa zako wewe, yani wewe ndio umekuwa wa mfano mbele yake. Basi Mother alifurahi na akamkumbatia bidada pale, kwa sababu huyu mtoto wa kike amekuwa na maneno mazuri sana. Basi mshikaji kamchukua bidada, alafu then walichokifanya wakawa wanajicheza pale. Huwezi kuamini kwamba mapenzi yalikuwa ni moto moto, wakawa wanacheza PS pamoja pale, na mamake alikuwa ni shahidi juu ya mapenzi ya hawa wawili, walikuwa wakienjoy kinoma noma. Basi bana, dude linapinduka mpaka siku nyingine tunamwona huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa pamoja na Olive pamoja na mamake. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya wazazi kutimba hapa shule, na Rosa aliweza kuzungumza kwamba hata mimi mamangu yuko hapa hapa, ningependa walau mwende mkamsalimie. Mama kasema basi tuongoze. Basi bidada akaongoza mpaka kwa mamake. Hai mama, naomba uje umuone mzazi wake na Olive. Basi mother akawa anashuka hapa, lakini alishangaa kumuona, he, ndo huyu? Yes mama, ndo huyu, ndo huyu. Ni wewe? Yaani ndo huyu shetani naonana naye kwa mara nyingine. Mama alitoa pumzi pale. Vipi mama, unamjua huyu? Namjua vizuri sana. Yaani huyu mwanamke ni shetani zaidi ya maisha. Oh jamani, mbona mambo yalishapita? Na kama kuna kitu ambacho hakipo sawa, basi tuyaweke sawa. Tuyaweke sawa? Yaani tuyaweke sawa wakati umeshaniharibia maisha. Vipi mama, unamjua huyu? Namjua kindakindaki, na huyu ndio yule mwanamke ambaye nilikuambia kwamba ameniharibia maisha yangu, na ndo huyu mwanamke ambaye alimbeba babako, na ndo chanzo cha kifo cha babako. Huyu mwanamke ni shetani, yaani huyu mwanamke ni pepo. Lakini mshikaji alikuwa akimzuia mamake hapa, kwa sababu mamake alikuwa tayari amesha panic. Huyu mwanamke ni mwanamke mchafu sana, tena sana, sijai kuona mwanamke mchafu kama huyu, na kama ndo mtoto wake ndo nampenda, basi kuanzia siku ya leo kila kitu ndo mwisho wake ni hapa.
Na siku ya leo siwezi kukubali, lazima nilipize kile kisasi ambacho nilikuwa nikikisubiri kwa muda mrefu. Mamake na Rosa baada ya kusikia hivyo, twende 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 twende, basi wakapanda kwenye ndinga hapa. Shetani unaenda wapi? Madhake na mshikaji Olive alianza kuwasha moto, yani alipiga kelele vibaya mno, shetani shuka nikuoneshe, shetani shuka, mimi nataka kukua leo, leo nakuwa leo. Yani madha alikuwa amewasha moto kinoma noma, na mshikaji ndo alikuwa kama ngao, yani alikuwa kama refa kuweza kutetea ugomvi. Tukirudi upande wa pili, upande wa bidada alikuwa akijisikia vibaya muda wote, ni mawazo juu ya kitu ambacho kimeweza kujitokeza, na pia upande wa mshikaji alikuwa akilia tu muda wote. Ah, Mwenyezi Mungu jamani, da. Wai mimi. Yani mshikaji alikuwa akihuzunika kwani amesha data kwa huyu mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Rosa. Na tukirudi upande wa Skonga tunamwona Angel pamoja na Cass wameungana, wanachotaka ni kumtokomeza huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosa kwa sababu wameshamchoka, kwani ameweza kuwachukulia mpenzi wao, alafu waweze kumkalia kimya ni kitu ambacho hakiwezekani. So vurugu ya jana ambayo iliweza kutokea dhidi ya mama yake Rosa pamoja na mamake na Olive, wanataka waitumie kama fursa ya kuweza kumwadhibu huyu bidada. Huwezi kuamini video ziliweza kuvuja shule nzima, kila mtu ana hii video, lakini ndo huyu ndo huyu, mtulieni mtulieni. Basi wakawa wanazamandina, walikuta wadada walikuwa wamejipanga vibaya mno, like mother like daughter, like mother like daughter, like mother like daughter, like mother like daughter. Oya, bidada alitoka mbio sio poa, kwa sababu wanafunzi wenzake walikuwa wamemwashia moto kinoma noma. Alibaki kuwa na huzuni, yani kiujumla maisha yake yalibaki kuwa ni ya mawazo muda wote. Na siku ya leo mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Olive alimtimbia bidada mpaka nyumbani kwao, na huwezi kuamini kwamba yote ambayo yaliweza kutokea hayakuweza kuzuia mahusiano yao kuendelea. Basi huwezi kuamini kila kitu kiliendelea kuwa poa, na washikaji hawa waliendelea kupendana zaidi na zaidi, na mwisho siku God akaja akapress, wakaja wakaoana. Na huu ndio utakuwa mwisho wa picha yetu ambayo tuliweza kuianza kwa uzuri na tumeimaliza kwa uzuri. Na mimi nimejifunza mambo mengi sana kupitia picha hii, na kitu ambacho nimeweza kujifunza kupitia picha hii ni kwamba inatakiwa mtu ukiwa kwenye mahusiano ni kuwa ngangali, yani ni kuwa mkakamavu, haijalishi nini ambacho kimejitokeza mbele yake, basi ni kuhakikisha kwamba unasimamia kile ambacho kipo moyoni mwako. Kama unajua unampenda, basi hakikisha unampenda kinomanoma. Na kama ndo mara yako kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, ni vyema kwa subscribe maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia mweze kuandikwa neno subscribe. Pia utabonyeza alama kengele itakayokuja mbele yako, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata movie zetu. Pia usisahau kulike na kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na umejifunza nini kupitia movie hii. Na mimi ni yule yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius One Movies. Nichukue fursa hii kukuaga na kusema bye bye, asante na chao.